Hivi leo Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu, ametangaza hadharani kwamba wameachana na benchi zima la ufundi ambalo linaongozwa na wewe.
Ndio.
Umekubaliana na taarifa hizi ama la?
Bo, unajua taarifa ni bo si Ufaransa au namna mimi natumika fasi yote natumika, hata wewe unatumika, sijui unatumika wapi, Global de, G, ETV, sijui fasi unatumika. Viongozi wako wakakwambia sema wanakata mkataba au wanatafuta kukuondoa, wanapaswa kukuandikia barua. Unasikia? Wanapaswa kukuandikia barua. Na kwa leo mimi siyapata barua, siyapata barua yoyote yenye inasema, hata kama unasema kukinywa, unafanya kitu yoyote unasumulia kukinywa, ili sio nani, sio nani. Inawezekana gisi siyapata barua wanaweza kukiuza, bwana ukukia kazi juzi, unasikia? Hata kama ulifanya conference, barua sheria inasema ni barua. Gisi yapata barua, sina chochote ya kusumulia, na ngoja nipate barua. Sasa pale nitawaita na mimi nitafanya conference yangu ya kusema kama mimi na Yanga tunaachana.
Lakini wewe ulikuwa ndani ya klabu na upo umetoka mazoezini leo, bila shaka haya mafununu umeanza kuyaona tu kabla, haukuona kama uelekeo huu sio wenyewe?
Hakuna hata kitu moja yenyewe ilionyesha kama kutakuwa hii inatokea. Ya lazima ni nani tu, mngoje wakati nikishapata barua, wakati tasumulia njoo nani. Hakuna chochote kenye kilionyesha ya kusema kama hii itatokea. Sababu mwenyekiti mwenyewe mbele ya siku safiri hata nani, mbele ya kusafiri Misri, tulisumulia naye mambo yote mingi, na akaniambia hata yoyote itatokea kule Misri, tukapigwa tukupiga, hatuwezi kukutoa. Unasikia? Sasa wewe unaniambia hapa kama ulisikia hii mbele ya nini? No, sikusikia yoyote.
Lakini mwenyekiti huyo ndo kasema leo, kwa hiyo unahisi kama yeye amekufanyia unafiki?
Sasa kisa anasema leo kuna sababu, na ile sababu tungoe basi nipate barua ndio naweza kuisumulia.
Wewe binafsi kama ukiwa wamekupa barua na ikasema wanaachana na wewe, uko tayari?
Basi nani we boss wako wa nani wa Azam TV ule au wa Global TV au ETV, wakati anakwambia mimi nakata mkataba wako, utamwambia hapana boss, hauwezi, mimi nabakia hapa. Kama waliamua vile barua na ngoja barua ikuje na waniandikie sababu. Wakishaandika sababu basi na mimi ile takujibia ile nani yako nasema ile swali yako.
Lakini walikupa target kwamba lengo lao ni kuingia hatua ya makundi michuano ya kombe la shirikisho au klabu.
Hakuna hata mtu mmoja alinipatia ile na contract yangu haiandikiwa. Hakuna.
Lakini wao wanasema walisajili wachezaji kwa ajili ya ushindani, sio kwa ajili ya ligi peke yake. Wewe unasema kwa ajili ya ligi.
Bwana, utasumulia wakati kesho kutwa nikapata barua, ile yote maswali yote uko nayo, ukie nayo. Sasa njoo utajua ukweli.
Utabaki hapa hapa utaondoka?
Ai bwana, hakuna makweli, hakuna uweli au ni uongo.
Kuna pesa ambazo unadai pengine.
Mimi nalikuwa na contract. Unasikia? Niko na contract na nyinyi wetu mnajua kama mtu wote yuko na contract anapaswa kudai pesa. Unasikia? Kama unakata mkataba, si unajua? Haya, sasa mshahara bwana utajua wakati utanikaisha pata jibu ya barua yeye watanipatia, utaniuliza ile swali ya mshahara, utaniuliza, utakujibia yoyote utasema.
Mshahara walikuwa wanakupa kwa wakati pengine. Swali la mwisho sasa, wakati wanatangaza hivi kwamba wanaachana na wewe na wewe barua hawajakupa, tayari wameshakiuka masharti ya mkataba. Utalalamika juu ya hili, utawashtaki juu ya hili?
Hapana, ni wastaki sababu gani? Sababu gani wastaki?
Kinyume na mkataba.
Hakuna. Mkataba iko ile wanaita kuheshimia. Kuheshimia mkataba, mkataba iko basi. Hakuna, ni wastaki sababu gani?
Kana kama wamekuvunjia heshima, lazima wangekaa na wewe kwanza.
Nivunjie heshima bwana, unavunja heshima ya mtu wakati unamukosea. Hawakosee. Sababu kama wanakamata wanasema vile bana sababu. Unasikia? Yeah. Sasa ile sababu si njoo wataniandikia mbarua. Tunakata sababu hii. Na mimi nangoja nipate mkataba niangalie sababu. Juu hapa mie kwangu mie siaona sababu. Unasikia? Donc nangoja mkataba ukuye, barua ikuye waandikie sababu, na pale sasa ndio napaswa kusema kama wanasheria au wana sheria.
Si tunaenda sasa interview sasa. Ah, jamani. Jipatie.